Unakamatwa saa hizi unatoa hela, sababu askari wa Kenya walikuwa wanatupenda sana wabongo, hatuna longolongo yani, ukikamatwa unatoa hela, ukikamatwa unatoa hela. Sasa kulikuwa na askari mmoja hivi alikuwa anaitwa Kipkoech. Yule jamaa yule akikukamata kama una hela anakukopesha. Sasa mwanangu mimi nikafika Kenya kule. Kufika Kenya pale tauni kabisa Mombasa Mwembe Tayari. Sasa nimefika pale nikawa nafikiria niende nikakae wapi sasa. Maana kule kwa watu. Maana maisha ya Kenya kwa wiki unaweza kukamatwa mara tatu au mara nne. Unaona bwana. Kwa hiyo katika kuzunguka zunguka Mwembe Tayari pale nikakutana na rafiki yangu mmoja hivi. Yule mshikaji wangu alikuwa anakaa Kinondoni Bangladesh kule. Gadeni wanakuita. Nikakutana naye, nilipokutana naye yule jamaa akaniambia, "Ah, mwanangu vipi?" Nikamwambia mimi ndo nimeingia hapa. Akaniambia, "Okay, twenzetu. Nani Likoni kule." Usio bwana. Au tukaondoka zetu. Tukavuka maji tukaenda zetu Likoni. Ah, kufika Likoni masela kama wote nimewakuta. Okay. Tumeanza maisha. Tunalala bichi. Usiku tunaenda Misebenzo kuhangaika. Unaona bwana. Hivyo hivyo tumekaa siku ya kwanza, siku ya pili. Sasa nilikuwa nashangaa wale watoto wa pale Kenya ambao raia wa pale, yani kwamba wao maisha yao wanawategemea wazazi wao, wanategemea kwao yani. Kwa hiyo mmekaa maskani hivi ikifika saa 7 mchana wanaondoka, hujui wanaenda wapi, kumbe wanaenda kwao kula huko. Saa 9 wanarudi. Saa 1 usiku wanaondoka tena. Mnabaki wenyewe wabongo tu. Saa 3 wanarudi. Saa 5 wakaenda zao kwao kulala. Sisi tunabakia bichi. Hao wanaendaga wapi? Hao wanaenda kula hawa. Na watoto wa Kenya hawakuonyeshi nyumbani kwao. Wazazi wao wanawakataza, wanasema si wabongo, wezi, sijui hivi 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 hivyo. Kwa hiyo tukawa tunaishi wenyewe tu kistaili yetu Likoni feri pale. Kaka kipindi kile Kenya kulikuwa na vita kule, kulikuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe, vita vile vilikuwa vinaitwa Kaya Bombo. Umeona bana? Kuna mshikaji wetu mmoja hivi alikuwepo katika ile timu ya Kaya Bombo alikuwepo. Unaona bwana? Mohamed Masoda anaitwa jamaa. Mohamed Masoda eh. Yule mshikaji yule akatokea tu mimi kunikubali, unaona bwana. Staili zetu tukawa tunaishi, mzee wetu mmoja aitwa Ramadhani Mwamgunu, mtu wa Mwanza ukishakufa, lakini kakulia Kenya na majumba yake nini. Kwa hiyo kwa tunafanya kazi mbali, tunaenda kuiba, tunarudi sometime. Mara zimekuja meli kwa sababu yule Ramadhani Mwamgunu yule alikuwa yeye anaongea sana Kikorea. Kwa hiyo Wakorea walikuwa wakija na meli zao, yani yeye ndio anapewa tenda kushusha samaki. Baada ya hapo tukishamaliza kushusha samaki, kazi ya kuwaletea wale vitaka wao tunawapelekea. Wanapenda sana mbwa, wanakula sana mbwa wa Korea. Wanaenda kutafuta mbwa mitaani huko, tunawaleta, wanamkagua mbwa yule nini, wamempenda mzuri, wanamtia cold room, mchumba mkubwa tu kama container kwenye meli, mchumba mkubwa yani humo ni baridi kama yote, yule mbwa anatiwa huko dakika mbili tu kashaganda huko na barafu. Wenyewe wakitaka kula wanakuja anakata sijui mguu sijui kichwa, anaenda kuweka huko maji ya moto, anakaanga, anafanya mambo yake. Kwa hiyo tunaishi kwa staili hiyo, lakini magongaji kama kawaida, tunagonga kama kawaida. Lakini sasa tatizo lenyewe sasa majela. Unakamatwa saa hizi unatoa hela. Sababu askari wa Kenya walikuwa wanatupenda sana wabongo, hatuna longolongo yani, ukikamatwa unatoa hela. Ukikamatwa unatoa hela. Sasa kulikuwa na askari mmoja hivi alikuwa anaitwa Kipkoech. Yule jamaa yule akikukamata kama una hela anakukopesha. Kwanza yeye kukukamata na kuachia. Baadaye akikukamata anakukopesha. Mpaka itafika 500, kama ni 50 akakukamata utampa shilingi 50, sijui 50 tena, sijui mpaka itafika 500. Huyo ndio alikuwa sisi tunampenda sana kwa sababu alikuwa muelewa, yani ukimueleza kitu bwana hivi na hivi na hivi. Sasa nimekaa kaa pale kama mwezi hivi.
Siku hiyo nimeenda tauni nakutana na mdogo wangu. Bwana vipi? Kaambia wewe uko wapi? Akaambia mimi kwa mdogo wangu alikimbiaga huko na alitorokaga, alifungwa miaka 5 akatoroka akakimbilia Kenya. Kwa hiyo nikakutana naye akaniambia, mimi sasa hivi nafanya kazi kwenye kampuni ya mabasi, kampuni moja ilikuwa inaitwa Tofiki. Nafanya kazi kwenye kampuni ile na nyumba yangu nakaa kule, nimeoa. Wapi? Akaambia basi kama vipi? Sasa kipindi hicho mimi nakutana naye town kule, mimi nilikuwa na hela, nilipata hela kidogo, kuna guest moja ilikuwa ipo iko mtaa, ilikuwa Digo Road. Ile hotel ilikuwa inaitwa Hydro Deluxe. Nilikuwa nimepanga hapa, yani nimekaa pale kama siku 4 kwanza, maisha bichi kwanza nipumzike. Kwa hiyo nikamwambia mimi nakaa pale hotelini, nikamwambia unakaaje hotelini wakati mimi nina nyumba? Kama una nyumba kweli eh. Basi mimi sikiliza, mimi naenda kazini, nikirudi na kupitia hapa twenzetu kwangu. Ambia poa. Siku ya kwanza mimi nikamkataa. Siku ya pili nikamkataa tena, siku yani namchenga. Siku ya tatu akanikuta, akaniambia no bwana, lazima tuende. Kweli nikaenda naye mpaka kwao. Kwake pale. Kuna kijiji kimoja kinaitwa Shika Adabu. Unaona bwana. Hapo ndo vita vya Kaya Bombo vimekolea, watu wanauana kishizi. Yaani raia wanaua watu wa Mombasa wengi Wadigo. Wanawaua Wajaluo, sijui makabila mengine ya bara huko. Unaona bwana. Alafu vita na polisi, kwa sababu polisi wa Kikenya walikuwa wengi, walikuwa kutoka na nini barabara huko, sio pwani huko. Kwa hiyo kulikuwa kama wana visasi na watu wa pwani huko. Kwa hiyo ikawa vita watu wa pwani na polisi na watu wa bara huko. Unaona bwana. Basi kaa kwenye ile nyumba, yule ndugu yangu ana mke wake, alikuwa na mtoto. Yule mke wake yule alikuwa na mtoto mmoja, alikuwa na mtoto mmoja ambaye aliachwa na mume ambaye alimuoa kwanza, alikufa. Afu yule ndugu yangu alizaa naye mtoto mmoja. Unaona bwana. Kwa hiyo dada alikuwa na watoto wawili. Basi kaa pale, yule mdogo wangu yule akanikutanisha na mshikaji mmoja hivi. Kwa mshikaji alikuwa tunamuita wa mjini. Ndio alikuwa jina lake kubwa. Unaona bwana? Basi akanikutanisha na wa mjini. Bwana huyu kaka yangu, anamwambia yule wa mjini, wa mjini mimi akawa rafiki yangu. Rafiki yangu. Pale tunapokaa karibu kuna kiwanja cha mpira. Ah bwana. Sasa mimi hapo nilipata hela, nikaona maisha ya kwenda kuiba no. Ngoja nifanyeje? Niuze unga. Msio bwana. Kwa nilikuwa nakuja Bongo nachukua unga naenda zangu Kenya naenda kuuza. Nachukua unga Bongo naenda Kenya naenda kuuza rekodi kule. Nikauza sana unga. Nikawa napata hela kichizi. Unaona bwana. Kwa hiyo mwisho wa siku yule ndugu yangu yule nikawa maisha namsaidia sasa pale nyumbani, unaona bwana. Sababu yeye anaenda zake kazini, asubuhi akiondoka ananiachia mimi pale home pale. Mimi nafunga unga wangu nini, au sio bwana, napeleka Likoni kule naenda nauza. Au narudi. Kwa hiyo mimi ndani kwangu kuishi na 150,000 Kenya mane. Naongelea Kenya mane, sio hela za Bongo, Kenya shilingi 150,000. Ni zaidi ya milioni. Hela ya Kenya na thamani. Unaona bwana. Sababu mimi na 150,000, lakini wakati huo kumbuka mwanani mwalimu anapokea mshahara shilingi 2000. Mwalimu anapokea mshahara shilingi 2000, mwalimu. Sijui polisi anapokea mshahara shilingi 2000. Mtu ambaye anapokea mshahara mkubwa ndio anafanya kazi bandari Kenya, Port Authority anapokea 10,000 sijui. Sasa mimi na 150,000 Kenya manda. Kwa hiyo pale maisha yakawa mepesi sasa. Mambo ya kula nini, unaona bwana, huyu shemeji akatokea kunipenda kutoka na huyu jamaa ana nzuri. Sasa jioni yule mshikaji wangu yule ukutana naye yule wa mjini yule, kwa tunaenda wote kwenye kuangalia mpira. Kwa mpirani pale, mimi nacheza mpira pale. Sasa yule mshikaji wangu yule ambaye nimekutanisha na ndugu yangu kwamba bwana huyu mshikaji kaka yangu utakuwa naye kwa sababu mimi naenda kazini yeye anakuwepo hapo, yule mshikaji nikawa niko naye. Sasa yule mshikaji tumeenda uwanjani kuangalia mpira, mazoezi. Bahati mbaya pale kwenye mazoezi watu wakawa wamepungua. Hapo nauza unga, afu huyo mshikaji wangu wewe unga wangu ndo anakaa nao. Unaona bwana. Yeye dili yake anapiga pasi. Unaona bwana. Dobi yani. Sasa mazoezini pale watu wamepungua, mimi nikabidi nikaingia nikacheza mpira. Kucheza mpira wale washikaji wakatokea kunipenda wale wenye ile timu, unaona bwana. Sasa wakawa wanaanza kunifuatafuata, kumfuatafuata yule mshikaji yule akaniita siku akaniambia, mwanangu sikiliza. Wewe unauza unga.
Kama unauza unga, mimi nataka siku ukikamatwa na polisi ujue mimi ndo nimekuchoma. Yaani maana yake nataka rafiki yako uwe mimi tu. Hawa mambo ya mpira mpira mwanangu, umekuja kutafuta hela mwanangu, hawa watoto wa Kenya sio wenyewe hawa. Watakufuata fuata, kuna siku watakuja watakukuta unafunga unga, watajua dili zako, watakuja kukuchoma hapo. Nikaona da, mshikaji kaniambia maneno ya maana kweli. Nikaachana na mambo ya boli. Sio bwana, nikaa naye yule mshikaji wangu. Mimi nafunga unga, anakaa na wewe. Mtu wangu ambaye ananiuzia, mara mwanzo nilikuwa naenda kuuza mwenyewe, lakini baadaye nikaona no. Nishakuwa na hela, au sio bwana. Kwa sababu nilikuwa nikichukua mzigo Bongo kama mzigo wa 300,000, nikaenda Kenya kule. 300,000 za Tanzania, nikaenda Kenya kule. Nikiuza ule mzigo napata mpaka 90,000 Kenya mane, ambao ni kama 900,000 hivi. Ukija ukileta kwenye change inazidi na kuwa kama milioni. Kwa hiyo nikawa napata faida nyingi, nikaona haina haja ya mimi kwenda kusumbuka kuuza. Ngoja nimpe mtu riziki awe ananiuzia, mimi namtoa. Unaona bwana. Kwa hiyo mtu wangu akija kuchukua unga anakuja pale kwa ule dobi. Anakuja na nguo. Anajifanya kama analeta nguo pale. Kumbe mle kaweka hela mle na nguo. Yule dobi anachukua zile nguo, anaenda nazo ndani, anachukua ile hela, anajua ni kiasi gani ambacho mimi nimwambia kitaletwa. Na unga kiasi gani aweke mle. Anaweka na nguo na unga anaweka, anakuja anamkabidhi mshikaji. Bwana haina noma mwanangu. Poa poa. Unaona bwana. Amekwenda na staili hiyo. Sasa yule mdogo wangu ule ikawa analeta staili fulani hivi ambazo sizo. Unaona bwana. Staili gani analeta? Ana mwanamke mwingine mjini huko nani Mwembe Tayari huko. Kwa sometime analala kule siku tatu. Unaona bwana. Huyu mke wake huku, mke wake alikuwa ni msichana kipindi hicho, kwa sababu yule mdogo wangu kipindi hicho alikuwa na miaka kama 22 hivi. Na yule mwanamke alikuwa kama na miaka 17 kitu kama hicho. Alafu ni Msomali. Yule dada. Unaona bwana. Sasa yule shemeji yule, si ile nyumba tunalala wote, ina vyumba vinne. Mimi na chumba changu, kuna sitting room, alafu kuna chumba kingine kipo wazi tu. Chumba kimoja ndio anakitumia. Sasa yule shemeji yule ikawa ananishtakia mimi, bwana mimi ndugu yako bwana ananifanyia hivi na hivi, hivi na hivi, mwisho wa siku mimi sasa hivi nakaribia mwezi mimi na yeye hatujafanya mapenzi, mimi bado mtu mdogo, bado najisikia. Nikamwambia basi poa shemeji, na sote mimi nitaongea naye dogo. Dogo nikimwambia anawaka, achana naye bwana, nini nini. Yaani nikimueleza analeta upumbavu. Sikio bwana, usiku nimelala, yule mwanamke bwana kanifuata chumbani. Mlango mimi nilikuwa nimeweka, mlango ulikuwa wazi, kafungua kaingia. Ananilazimisha kwamba mimi na yeye tufanye mapenzi. Kivipi? Ananiambiaje? Mimi siwezi kwenda kufanya mapenzi nje, nikipata mimba nitakuwa nazaa mtoto kutoka nje, ni bora nifanye mapenzi na yeye, hata nikipata mimba mtoto atakuwa wa kwenu, kwa sababu mimi na mdogo wangu tulikuwa tunafanana. Nikamwambia sikiliza mama, huyu bado yupo kwa sababu sina safiri endaga Nairobi. Kwa hiyo siku akisafiri kwenda Nairobi, siku hiyo ndio sisi tutajinafasi, lakini kwa leo hii akirudi akitukuta, unaona bwana. Kwa hiyo nikamyayusha akakubali. Siku ya pili asubuhi kulivyokucha, nikamfuata yule mshikaji wangu nikamhadisia, akanambia mimi nilishaziona dalili. Kwa hiyo nikamwambia nitafutie chumba mimi nihame pale. Sasa kule nyumba zilikuwa nyingi, wengi wamehama kutokana na vita ile. Mimi nikapata nyumba nyingine nikahama. Yaani siku hiyo ya pili mimi nimehama. Unaona bwana. Nilivyohama yule mdogo wangu akinaenda pale nakula nini nini. Yule shemeji yule bado kuona mimi nimeondoka pale nimehamisha nini kitanda nini. Akajua nimehama kwa sababu ya kwake yeye. Akanifuata kule nilikohamia kule. Akaja kuniomba radhi, wewe shemeji bwana, naomba unisamee. Sikutegemea kama itakuwa hivi nini nini. Nikamwambia mimi najua matatizo kwa sababu wewe umeongea kitu kutoka kwenye roho yako, au sio bwana? Na hichi kitu mimi nakuomba usimwambie mtu. Ushaelewa bwana, kibaki kwa mimi na wewe, kibaki kwa mimi na wewe. Poa. Basi rafiki yangu ni bora hata ningekaa pale pale na ningetafuta namna nyingine ya kumkataa yule mwanamke. Huku nilikuja kukaa huku nako yakaanza matatizo mengine. Kuna wanawake wanakaa kwenye ile nyumba na wenyewe wakawa wananiletea hizo hizo staili, na mimi mambo ya ngono na mimi ni vitu viwili tofauti kabisa. Mimi muuni, lakini mambo ya ngono no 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 no, mambo hayo mimi siyapendagi. Pale kwa tabu nikajikuta narudi tena kule kule feri Likoni. Unaona?
Sababu wanawake humu ndani wakubwa wananiletea staili fulani, au sio bwana? Alafu Wakenya unajua wana mambo ya umimi sana, yani mbongo yani asikilizwi, ushaona bwana. Kwa hiyo wanaenda kushtaki kwa wazazi wao, wazazi wao walikuwa wanakaa nao mitaa ile ile, kwamba eti mimi nawaletea staili fulani, kwamba saa nyingine usiku nakwenda kwenye madirisha yao kuwagongea, sijui nawataka yani hivyo, wakati wao ndio wananitaka mimi, afu wao wananibadilishia mimi kibao. Sasa wale wazazi wao nao wanawasikiliza wao, lakini katika wazazi wao kuna mzee mmoja hivi ambaye alikuwa kama baba yao mkubwa. Yule mzee nilikuwa nakutana naye msikitini, zile taarifa akazipata. Unaona bwana, kuzipata zile taarifa akaenda kwa mdogo wangu akasema, bwana sikia ndugu yako kahama pale kusukana na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Unaona bwana, hebu nitafutie huyu mtu. Unaona bwana, mdogo wangu akamwambia, bwana yule mzee kule anakuita kuna nini? Akamwambia wewe twende. Unaona bwana, akamwambia haya nitaenda. Kwenda kule yule mzee akaniambiaje, bwana sikiliza, rudi ukae pale. Sijui unanielewa. Wale watoto mimi najua tabia zao ni washenzi, wale ni wazaa mimi, hamna mtoto wa kukunyanyasa. Unaona bwana. Na kule feli ilikokwenda kule matatizo tu na yani time yote unakamatwa na polisi, time yoyote unakamatwa na polisi. Kwa hiyo nikamsikiliza yule mzee, ikabidi nirudi pale. Unaona bwana. Sasa wakati nimerudi pale siku hiyo kuna mtoto mmoja mdogo. Mtoto kumbe ana ugonjwa wa pumu. Mimi nilikuwa nakula kitu. Nilikuwa nakula ice cream. Yule mtoto akaniomba. Kuniomba mimi nikamnyima. Nikampa dada yake shilingi 100 kama sikosei nilimpa. Nikamwambia nikamnunulie huyu anachokitaka. Yule dada yake bwana akaenda akamnunulia ice cream. Kumbe yule mtoto hataki kula ice cream zile. Barafu mibarafu. Yule mtoto usiku akazidiwa na pumu. Alikula nini? Alikula. Alipata wapi hela? Alipewa na yule Mtanzania. Ala la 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 la. Wamenifuata. Yaani kama ningekuwa sina hela nilikuwa naenda jela, kwa sababu yule mtoto alikuwa hali yake mbaya. Kwa hiyo mimi nikabidi nikubali, nikawapeleka hospitali private, nikaenda nikamlipia yule mtoto. Mungu akaleta rehema zake, yule mtoto akapona. Unaona bwana vizuri. Wale wadada wale wakamfuata babao, sisi tulikwambia sisi huyu sisi tukiondoka anawagea watoto vitu ambavyo sivyo, alafu anawapa hela wapike chakula. Unaona bwana, yani kama anatuona kama sisi maskini. Na kweli walikuwa ni maskini, kwa sababu wale walikuwa wanakula mara moja tu kwa siku, asubuhi hawanywi chai wala nini kwa siku. Mama zao wanafanya kazi kwenye magodauni Mombasa huko, sijui wanachambua buni sijui. Kwa hiyo wakirudi jioni ndo wanakula. Sasa mimi nina hela, siwezi kukubali wale watoto wakae. Kwa hiyo nawagea mimi bwana, kanunueni mchele mpike nini, wanapika wanakula. Do. Kwa hiyo yule akaenda kusema, kwa hiyo anafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Yule mzee akaja hapa akasema, nyewe sikilizeni, huyu jamaa sitaki mtu yote amzingue hapa. Yeye kama anatoa hela sana wasaidia watoto wenu. Nyinyi watoto semeni kweli, kuna mtoto hata mmoja mnaye ashawahi kutongozwa na huyo? Hamna. Ehe, tatizo nini? Hizo tabia sisitaki. Yule mzee akasema, hii nyumba nimejenga mimi na nyinyi nimewazaa mimi. Upo humu mtu ambaye hawezi ahame. Kwa hiyo yule mzee akachimba mkwara pale, ikabidi wale watoto wakatulia usio bwana. Kwa hiyo mimi nikawa nakaa pale, ushanielewa bwana. Kwa hiyo nikaona hawa dada wananizingua, lakini baba yao kaweka biti, lakini baridi na usweti. Kaka bwana. Nimekaa kaa pale, kuna mshikaji mmoja. Yule mshikaji bwana akanifuata siku hiyo, jamaa anakaa Ukunda. Akanambiaje bwana, sikiliza mimi rafiki yangu na nataka tufanye biashara, wewe unaniletea unga nauza. Kaongea naye vizuri tu, kana na usweti, ngoja nipanue soko. Kanamgea unga jamaa. Siku za kwanza kananiletea hela, mali kauli nampa, ananiletea, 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 akanidhulumu. Sasa ubaya akanidhulumu, afu kanifuata eti nyumbani siku hiyo. Bwana, mimi ule unga, mimi bwana nakwambia ukweli, mimi nimekudhulumu. Kwa hiyo cha msingi wewe nenda tena Bongo kalete unga mwingine, tuje tena tuanze biashara. Yaani umenidhulumu, afu tena nende Bongo nikakuletea unga. Alafu nikishakuletea unanipa hela au tunafanyaje? Nyinyi unga Bongo si mnapata bure tu. Unga tunapata bure. Tukabishana bishana, tukaongea maneno fulani bado kidogo tupigane. Jamaa kanidhulumu mzigo ambao nilinunua huko Bongo kama 600,000 hivi. Ambao nilikuwa nipate kama Kenya money 100,000 kama 70,000. Unaona? Nikaona yaani unamdhulumu afu tena unaniwekea biti rafiki yangu. Nikamwambia baridi.
Mimi niliporudi Bongo kukaona ngoja yule mtoto yule, kwa sababu akili zangu mimi hazijui, ngoja nimuonyeshe kama kuna watu hawana akili. Wakati huo kanipeleka hadi kwenye nyumba yake, anajenga kama nyumba yake, bado kuweka milango na madirisha tayari kishapiga bati, bado ceiling board, milango na madirisha. Ukunda kule kule, nikamwambia subiri. Tulikuwa tunaenda kwenye nyumba yake tunakaa pale mafundi nini hivyo. Sasa kuna kipindi ikawa mafundi wamesimama kufanya kazi kutokana alikuwa hana hela. Unaona bwana, akasema na wakati nyumba mafundi wamesimama ndio hapa hapa pazuri. Nikaja Bongo nikamchukulia bomu la samaki. Mabomu ambayo anavulia samaki nikamchukulia. Nikaona ngoja nimpe discipline kwanza. Nikavuka nalo boda fresh. Nikaingia mpaka kule. Kama saa 11 jioni nikashuka Ukunda. Kushuka nikatembea mpaka kule kwake. Nikaona hapa kwa vizuri tu, nikarudi, nikasubiri giza, kusubiri giza nikaenda. Ile bomu lile lina kamba. Ile kamba ndefu. Kwa hiyo nikalichomeka katikati, nikalichimbia katikati ya kile kibanda chake, afu ile kamba ile nikaivuta, nikaweka na mchanga, ikawa kama imelaliwa na mchanga, afu nikaiwasha. Kibiti sasa ukiwasha ule moto unatembea fye. Ikifika pale kwenye ile bomu lile, kinachotokea hapo, kile kibanda kilirushwa kama mita 50 kwenda juu. Kama mita 50 kwenda juu kilirushwa. Na chini pale ni bonge la shimo lilichimbika pale, bonge la shimo. Kilipotoka huko juu, mabati kwake, tofali kwake, kila kitu kwake. Yaani pakawa hamna kitu na bonge la shimo. Opo, baada hapo nikaona hapa baridi. Mimi tu nikajikataa. Niko mbali naangalia ule mshindo, ule vumbi ulotimka pale, nikasema sawa sawa. Unaona bwana. Yule mtoto kutokana na jua mimi ninapokaa na kishanifanyia hivyo, akili yake moja kwa moja akajua tata kwa yule yule tu. Unaona bwana. Kuja kule mimi kanikosa, mimi kule nishaondoka zamani. Unaona bwana. Kila kwa nitafuta mimi nishageuza, nisharudi zangu kwetu kwa Bongo. Kabongo kama miezi mitano hivi. Unaona bwana, nilikuwa nafanya biashara kule kule Tanga. Kama miezi mitano hivi, unaona bwana. Wakati najipanga tena nirudi tena kule, unaona bwana. Akaja mshikaji wangu kutoka kule kule Kenya. Anasema bwana, sasa hivi naye yuko hapa Pada. Akaniambia bwana, mshikaji wangu, kuna watoto fulani kutoka Likoni nani nani Ukunda kule walikufuata. Unaona bwana, walinifuata wanasemaje? Wanasema tu kwenye nyumba yao. Sijui mmeenda kuatilia bomu sijui. Nikamwambia mimi nimeenda kutia bomu kwa nyumba yao. Mimi hapa wameniona. Hamna, kwa sababu inaposemekana wewe wale walikudhulumu. Ushaelewa bwana. Kwa hiyo wale walipokuja kule kuulizia wakaambiwa yule mtu mwenyewe mmemdhulumu pale, mdhulumu sipo. Yule jamaa yule yuko vile wewe unavyomuona vile vile tu kama mpole, lakini sio mtu. Unaona bwana. Tena mshukuru hiyo nyumba yenyewe haina watu. Na nyumba yenu mnaokaa nyinyi haijui, ngoja kuitimua hiyo nyumba yenu na mama yako pia akamuilia mbali. Kwa hiyo wale washikaji wakaanza kutafuta, nikaona okay. Kumbe kule wameshastuka kama ni mimi wananitafuta. Subiri. Kwa hiyo nikalipoza kwanza. Hapo hapo.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 16757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.